Wahenga walisema mahari bila daftari huisha bila habari, na hii ndio changamoto kubwa inayowakumba wajasiriamali wengi hapa nchini. Kufuatia hali hiyo, shirika la WAPEDO, yaani Wakwetu People Development Organization ya makao makuu wilayani Mpwapwa, imeamua kuwaletea semina wajasiriamali wengi ili kuwajengea uwezo jinsi gani ya kupambana, kukabiliana, lakini pia kuendeleza biashara zao katika mitaji midogo ili kufikia malengo yao.
Zishwa tumekuwa na mradi wa kutunza misitu ya asili, na hapa tunapozungumzia kutunza misitu ya asili, kwa hapa katika wilaya ya Mpwapwa tunavyo vijiji kama viwili, kijiji cha Idilo na hasa eneo la Chamhawi. Wapo wananchi ambao kipo kikundi kinachotunza mazingira, kinachotunza msitu ambao walipewa na kijiji kwa ajili ya kuulinda na kuutunza. Onyesha kuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia shirika letu tumekuwa na mradi wa kutoa elimu ya uwezeshaji kupitia semina mbalimbali, na yako mafanikio kama nilivyosema, na hapa ningetaka tu nimpe nafasi program manager wetu aweze kutaja baadhi ya mafanikio yale ambayo kama shirika tumeweza kufanikiwa.
Miti ya asili pamoja na miti ya matunda kupitia vikundi vya utunzaji wa misitu. Juhudi zilizopelekea kutambulika na Wakala wa Misitu Tanzania, ambapo mwaka 2021 tulikabidhiwa cheti cha pongezi na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Sambamba na hayo, ufugaji wa nyuki. Katika mradi wa ufugaji wa nyuki tumefanikiwa kutundika mizinga 22 katika vijiji vya Kisokwe na Chamhawi.
Robert Madimiro ni afisa mafunzo katika shirika hilo, akatoa mada zitakazofundishwa katika shirika hilo ili wajasiriamali waweze kunufaika na mada hizo zitakazofundishwa. Lakini anasema kwamba wamezipanga kutokana na utafiti uliofanywa na changamoto wanazokabiliana nazo wajasiriamali katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa.
Kwa hiyo tulianza mwaka jana 2023 na mwaka huu sasa kimsingi tumeona tuje tena kwenu kwa ajili ya kuendelea pale tulipoishia. Naamini wengi wetu tulioko hapa ni wale ambao tulikuwepo msimu uliopita. Sasa kwa kuanza niseme kwamba msimu huu utakuwa ni wa tofauti, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna makundi mawili. Tutakuwa tuna makundi la kwanza ni lile ambalo tulikuwa nao mwaka jana ambao walishiriki pamoja nasi katika msimu wa kwanza, lakini pili pia tutakuwa na kundi jipya ambalo wao nao wataungana nasi katika semina hii ya mwaka huu. Sasa mwaka jana tulikuwa tuna mada tano na mwaka huu pia tutakuwa tuna mada tano ambazo ni mpya kabisa, ila zinatoa mwendelezo wa pale tulipoishia kwa sisi ambao tulihudhuria mwaka jana. Lakini kwa wale ambao hawakuhudhuria nao tutakuwa tuna darasa lao ili waanze pale ambako sisi tulianzia. Sawa. Sasa kwa mada ambazo zitafundishwa mwaka huu ama nikiwa namaanisha kwamba msimu huu wa Jiwezeshe 2024, kwanza kabisa tutaangazia juu ya mbinu za ubunifu katika kutatua changamoto za biashara. Mbinu za ubunifu katika kutatua changamoto za biashara. Lakini pili, tutaangazia juu ya usimamizi wa migogoro katika biashara na uimara wa biashara. Tatu, tutaangazia juu ya mikakati ya kukuza biashara. Nne, tutaangazia muundo wa biashara unaolenga kumridhisha mteja. Tunafanya biashara kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo tutapita kuangalia namna gani huyu mteja tunayemhudumia aridhike. Tutakavyomridhisha ndivyo ambavyo atarudi kwenye biashara yetu. Naomba nitangaze sasa. Nimesema ya kwamba msimu huu tunaenda kufanya, kuna utofauti kidogo wa hii semina. Mwaka jana nakumbuka tulianza mafunzo, tukahitimisha, tukaondoka. Lakini tunaamini ya kwamba ninyi washiriki mlienda mkapata kufanyia kazi yale mafunzo ambayo mliyafanya. Sasa shirika liliunda timu ambayo ilikuwa ikipita katika biashara ambazo mnazifanya kwa ajili ya kufanya assessment, kufanya tathmini ya kwamba je, kile ambacho mlijifunza mwaka jana mlikifanyia kazi. Ile timu imerudisha ripoti na nafikiri leo wanaendelea kumalizia kupita kwa wengine waliobaki. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza ni kuangalia mwenendo wa biashara na miradi tunayoifanya, lakini kubwa ni kuangalia je, yale mafunzo Ule ujuzi tulioupata tumeufanyia kazi. Sasa baada ya kupata hiyo tathmini, tutakaa na kuchambua yule ambaye atakuwa bora, kafanya kwa ubora na biashara tunaona kuna mabadiliko ambayo yanatokana na mafunzo. Msimu huu tutakuwa tunahitimisha kwa kuwapa zawadi.
Semina inayolenga kuwajengea uwezo wa wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakati katika kutafuta au katika kutatua changamoto zinazokwamisha ukuaji wa biashara zao. Mradi huu ulikuja baada ya shirika kugundua kwamba yapo makundi mbalimbali yanayojaribu kuanzisha biashara, lakini pindi wanapoanzisha biashara wanakutana na changamoto, wanakosa ujuzi na maarifa ya kuzikabili changamoto hizo.
Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba biashara nyingi za wajasiriamali na wafanyabiashara zinashindwa kuendelea kutokana na ukosefu wa stadi za biashara.
Lenga kuwajengea uwezo wa jasiriamali, wafanyabiashara wadogo pamoja na wakati katika kutatua changamoto ambazo zinakwamisha ukuaji wa biashara yao. Katika tafiti ndogo inaonyesha kwamba zaidi ya 64% ya wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wanashindwa kukuza biashara zao ndani ya miaka 5 tangu kuanzisha biashara. Unakuta mtu anaanzisha biashara, within 5 years ile biashara inakuwa dormant, haiendi mbele wala haikui.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa semina hizo kwa msimu wa mwaka jana walionyesha mafanikio yao na wamesema ya kwamba.
Jifunza na likanigusa ni lile la kuweka kumbukumbu katika biashara yangu. Nikaelewa kwamba nilikuwa nafanya biashara bila kuwa na kumbukumbu, biashara yangu ilikuwa haina maana. Lakini nilivyojua imenipa faida na saizi kuweka rekodi ya biashara yangu na kutokupoteza mtaji. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wenzangu tusisahau haya madaftari matatu, kuna daftari la kumbukumbu, daftari la manunuzi na daftari la kukopesha.
Naitwa Christina Luhamo, ni katibu wa kikundi cha Maranatha kinachopatikana Mpwapwa mjini. Kikundi chetu ni cha mchanganyiko wavulana na wasichana, wa baba na wamama. Kabla ya semina yetu tulikuwa hatuna kikundi. Sisi ilikuwa ni kikundi tu cha kwaya ambacho tunaenda kanisani tunaimba, lakini baada ya kugundua kwamba nje ya kwaya kuna fursa ambazo zinatupita tukawa tumejifungia mle. Maana tukiwa kule kuna mambo ambayo huku ya kiuchumi mengine hayaruhusiwi kanisani. Tukaenda kwenye semina kule tukawezeshwa, tukaelekezwa. Tulipotoka pale tukaunda kikundi chetu cha Maranatha ambacho tuliunda mwezi wa 9. Ndipo tulianza kikundi chetu. Fedha shilingi milioni 2 tumefanikiwa kununua mazao ambayo ni ubuyu, alizeti na karanga.
Baada ya kutoka mafunzo tulianza wanachama 30, lakini mpaka sasa hivi tuko wanachama 21. Wanachama wengine waliacha kupitia changamoto zao ndogo ndogo, lakini tuna mifuko mitatu. Kuna mfuko mmoja wa akiba, kuna mfuko wa akiba ya hiari na kuna mfuko wa jamii. Mfuko wa jamii tunakata bima za wanachama. Mpaka sasa tumeshakata bima za wanachama